Seriously?
Mambo vipi? Eh? Unaelekea wapi basi? Sister. Samahani, tulipishana hapa, nilikuwa naenda pale nimeangusha hela pale, hujaniokotea hela pale, hela yangu pale sister. Dada, mimi nimepishana na wewe tu, ama mtu mwingine niliyepishana naye pale dadangu. Nilikuwa napita pale nimedondosha hela pale bahati mbaya.
Sijaokota hela kweli.
Sister, tafadhali sister yangu. Nimedondosha 10,000 pale.
Jamani kaka, nielewe, sijaokota hela. Si umeona watu wanapita pale jamani, ungewauliza. Mimi sijaokota hela, niamini.
Sister, sikiliza dadangu.
Haya, nakusikiliza.
Mimi sijapishana na mtu yoyote zaidi yako. Nilikuwa naenda nakimbilia kupanda ile bajaji. Bahati mbaya natoa mkono mfukoni nikaangusha hela pale bahati mbaya.
Sijaokota hela.
Niliona nimeshana naye ni wewe tu.
Kaka, nielewe, sijaokota hela pale mimi jamani. Sasa mimi nikiokota hela nishindwe kukupa hela yako au si ningekuita pale kaka, umedondosha hela.
Dadangu, yaani hiyo hela mimi na uhakika kabisa hamna mtu mwingine niliyepishana naye zaidi yako wewe pale dada.
Kaka, unajua tumepishana, nimepishana pale na mama na mtoto, nimepishana na kuna watu wameshuka kwenye bajaji. Kwa nini uniambie mimi ndo nimeokota hela yako? Ungewauliza wale wa pale, unipate mida ile, sijaokota hela.
Kwa dada hujaokota pesa yangu kweli? Dada hujaokota pesa yangu dadangu.
Sijaokota hela kaka, kuwa mwelewa. Ningeokota kwani si ningekupa? Kwa hiyo unaniona hii sura yangu ya kuokota hela yako nikashindwa kukurudishia. Sijaokota hela yako.
Dada mimi nimeongea kistaarabu tu kwa binadamu. Mimi ndio natumia nauli ile pale naenda Kariakoo nimeagiza mzigo. Nisaidie, sijapishana na mtu mwingine zaidi ya hapo.
Sijaokota hela kaka, nielewe. Kwani mimi si ningekupa?
Basi sawa dada, kama hujaokota pesa, mimi nasema Mungu akubariki. Kama hela yangu hujaokota dadangu, sawa, hamna shida. Mungu akubariki.
Sawa. Mimi sijaokota, ningeokota ningekurudishia hela yako.
Ila mimi na uhakika pesa hii hapa sijapishana na mtu mwingine yoyote.
Sawa.
Basi sawa. Si umegoma kunipatia pesa yangu dada, umeokota kabisa, mimi naona kabisa nimepishika.
Unaenda wapi? Banana.
Sister, tafadhali sister.
Sijaokota, ningeokota ningekupa. Sasa unachobisha nini?
Sio nabisha, mimi na uhakika kwa sababu sijapishana na mtu mwingine zaidi yako.
Kwa hiyo kinachofanya hujawauliza wale pale ni nini mpaka uje uniulize mimi?
Sasa nitawaulizaje wale pale dada, wale wengine wamekaa pale chini mpaka wavuke, si ningekuwa nimeona mtu niliyopishana naye ni wewe tu.
Basi mimi sijaokota hela yako, ningekupa.
Basi dada, isiwe kesi, maneno yasiwe mengi.
Haya, sawa.
Tusijaziane watu sasa hivi. Kama hujakota pesa sawa. Eh, halo mganga. Eh, mtaalamu. Mganga, ile kafara uliyosema kwamba nitoe, nimeshafanikisha, nimeshamuokotesha mtu hela 10,000 tayari.
Wewe kaka, mbona mambo ya waganga tena?
Ah, dada, kwani una shida gani? Wewe umesema hujaokota hela yangu.
Ndio, sijaokota hela, waganga wanatokea wapi?
Sasa kama hujaokota hela wewe, kinachokuja kurudisha kwangu ni nini? Hamna shida, naongea mimi ni mtaalamu wangu.
Unataka umwambie nini?
Ah, kwani wewe una shida gani? Wewe si hujaokota pesa yangu?
Unataka umwambie nini?
Hamna, sisi tulikuwa na zoezi letu la kutoa kafara.
Hiyo ndo kafara yenyewe ndo mimi.
Ah, sikiliza sasa. Sister.
Wewe kaka, kuwa serious.
Hapana, wewe sio kafara. Ile aliyookota hela ni kafara. Wewe umesema hujaokota hela, haikuhusu hii kafara. Ile aliyookota hela.
Kaka, shika hela yako, shika hela yako kaka, shika hela yako, shika.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump.
Mimi hela.
Get ready, get ready.
Hiyo mimi sijaangusha mimi.
Kaka, shika hela yako, umeangusha
Wewe mtaalamu, hiyo kafara hiyo.
chini.
Tuichinje. Sasa tayari nimeshapata leo kafara moja mtaalamu, chinja.
Shika. Wewe kaka, wewe
Sikiliza sasa. Dada, mbona sio mtaalamu wewe? Mbona sio mtaalamu wewe?
kaka, nategemewa na familia yangu.
Mbona sio mtaalamu? Mnamuona? Mbona sio mtaalamu huyu? Bwana ananivamia kwa nini?
Hebu mama sikia, lakini
Eh, mbona nivamia? Wewe nilikuuliza umeokota, wewe ulisema hujaokota.
shika hela yako, shika hela yako. Haya
Ulisema hujaokota. Sasa unachokuja kunivamia ni nini?
jamani, shika hela yako. Sasa mambo ya kafara yanatoka wapi? Jamani, wewe jamani, kaka nisamehe na kuomba please.
Achana na mimi sasa, mimi naongea na mtaalamu ananiaibia mimi vitu zangu hapa.
Sasa kafara yenyewe ndo mimi kaka, mimi ni mdogo, nategemea familia hii inatutegemea wengine.
Ah,
Kaka, hii ni hali tu ya maisha. Kuokota 10,000 ngadi, kumbe mnategesha kwa ajili ya kafara,
hapana. Mimi si nilikuuliza, lakini kufuata nilikuuliza.
mnategesha kwa ajili ya kafara.
Mama, wewe nilimuuliza.
Nisamehe basi.
Nimeangusha hela, dada umeniokotea 10,000, mimi ndo nauli mwenzako naenda nimeagiza naenda mbali.
Hata kama nimemwomba msamaha, nimemwambia chukua, anisamehe.
Kakataa kata kata, hataki, anasema hajaokota hela. Sasa hivi sasa mama, mimi sasa mimi sawa, mimi naweza nikamsamehe, lakini mimi nimeshaongea tu na mtaalamu. Sasa mimi hata yani mimi sina namna ya kumsaidia.
Ya, mpigie basi ukaseli na kuomba msamaha, sirudii kaka, ni maisha haya, maisha kakaangu, nakuomba mama, msamaha please, nimekosea.
Eh. Sawa mama, ni binadamu kama unavyosema kwamba binadamu anakosea. Sasa sikiliza, unajua mimi huyu nimeongea naye kistaarabu. Tatizo hao wadada akiona amependeza akipita mjini, Wanaanza kanijibu majibu mabaya sana. Yaani kanijibu majibu mabaya mpaka sijaamini, mpaka nini anataka kunidhalilisha nikamwambia.
Wewe msamehe bure, msamehe bure. Shakuokota sema ndio hivyo, kama kashakuomba msamaha, wewe msamehe.
Ah, msamaha kaomba kinafiki huyu bwana, kaomba msamaha.
Hamna kweli kaka, kutoka moyoni nakuomba
Ah, sikiliza, wewe usinipigie mimi sio Mungu bwana wewe.
Chukua hela yako.
Haya, simama kwanza, simama kwanza. Haya, subiri. Basi ngoja nimalize na yeye. Mimi nimeshakuelewa, usijali, kuwa na amani.
Mkanseli nasikia.
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Mkanseli nasikia kakaangu.
Eh, ngoja niongee naye basi. Eh, mtaalamu. Eh, sasa vipi tayari usharekebisha, ushabonyeza kitufe cha kuchinja?
Kaka, kaka, maisha kaka, familia inategemea.
Aya.
Please, usifanye hivyo.
Dada, tumechelewa dadangu, kabonyeza kitufe cha kuchinja.
Naomba niongee naye. Naomba niongee naye.
Ah, sasa ukiongea na mtaalamu utamchokonoa, utapandisha majini kule.
Niongee naye.
Uruhusiwi ni mizimu unaongea na watu na wazimu.
Kaka, please usifanye hivyo.
Sikiliza.
Kaka,
Dada, tumebugi.
usifanye hivyo.
Tumechelewa muda, tunapishana, tumeshachelewa.
Haya maisha. Kaka, nategemewa kaka.
Na mtaalamu sasa hapa tumefanya umeshabonyeza kitufe cha kuchinja tayari.
Haya maisha usifanye hivyo.
Okay, anyway.
Nakuomba usifanye hivyo.
Unasikiliza? Sikia. Sikiliza kwanza.
Kaka, usifanye hivyo, haya maisha.
Okay, anyway.
Nakuomba haya maisha usifanye hivyo.
Sawa, hebu sawa, hamna shida. Wewe niachie. Sasa hapa dada, mimi cha ushauri kikubwa. Cha kushauri kwa sababu hapa watu wewe mwenyewe umemsikia mtaalamu anaongea. Anasema tayari ashabonyeza kitufe na ipo hivi, akishabonyeza kitufe cha kuchinja waga zile kafara hazirudi, yani hawezi akarudisha ule.
Kaka, mimi nategemewa, lakini Muombe, muombe kaka.
Yani nimejitahidi, wewe umemsikia nimeongea naye.
Muombe, nakuomba muombe tena kwa mara nyingine. Muombe.
Sasa unanipa mtihani.
Muombe.
Basi
Mimi nitakusaidia kutatua hela nyingine, tutafute kafara please.
Ila sio wewe.
So mimi Kaka, mimi nategemewa, mimi mdogo.
Wewe hutaki kufa. Unategemea wewe mdogo, hutaki kufa.
Mimi mdogo nategemewa.
Sawa, nimekuelewa. Wewe niachie tu kwanza.
Mpigie, mpigie nakuomba.
Haya, wewe usiwaze. Wewe kale matunda, kale vyakula vya kutosha ndio una masaa machache kale angalau.